Secrets of Heaven. Read understand.
Leo tuko mkanisa tunaomba, tunafurahi, una pesa, una jina, lakini ujue kwamba hii yenye unaona present leo itageukaka epoki wakati fulani. Ni mikoshi ukwe na histoire ya kabambi, lakini realite ya maisha yako icontredire histoire yako. Nilifanyaka hivi, nilikuwaka shie, usituone hivi. Dunia haitakuwaka na besoin ya explication ya échec yako. Dunia iko na besoin ya resultat. Échec itakuwaka yako we peke, lakini réussite itakuwaka ya watu yote. Petro anayua Yesu mwanatembeaka yuli ya mai, Yesu mwenye anapigaka soko mzima, njo mwenye Petro anayua. Kisha anaona yuko anamtemea mate na anaikala kimya. Banapiga Yesu kofi na anaikala kimya. Banauliza Petro, ulikuwa naye? Petro anasema Haiko roho mbaya. Hata mie ningekanaka. Unamjua? Anasema simuyue. Raison ya kwanza ilituma anakana. Échec ni yako wewe peke, lakini réussite itakuwaka yetu. Mwenye alikana siku alimtemea mate, ndio mwenye alishuhudia siku alifufukaka. Raison ya pili ni kwa sababu Yesu ni Mungu na aliambia Petro kabla jogoo haijawika utanikana. Sasa Petro akiitika, manake ana contredire maître, il faut respecter ma consigne. Siku anatoka mkaburi Yesu anafufuka, Petro anamuona. Siku ya Pentekote anasema hivi, hatuwezi kana mambo tuliyoyaona na tuliyoyasikia. Kristo yuko hai. Oh Petro, mbona ulikanaka? Usijikokote sana kubatu, usitafute watu, tafuta kenye watu wanatafutaka, kisha wao peke batajileta. Na mambo ine nakwambia utafute. Ya kwanza, tafuta Mungu. Sema Mungu. Kama magoti itachubuka, lakini Mungu aonekana. Ya pili, tafuta pesa. Narudilia, nasema nini? Yokia voisin mwambie pesa ziko, lakini hazionekani kirahisi. Tafuta nini? Dada, ukiona sura inakuima Bwana, tafuta pesa. Kuja tu ushuhudie, useme hapa Mungu wa baba alishanikumbuka, nitaenda Turki kesho yake. Après témoignage yako. Kuna mashujaa hapa hawana viatu. Ukiona unafuata fia na katala mkanisa, haiko vitu ya kumwendia kumilima, onda kupandia, utalainiwa. No, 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 no. Tafuta mchuzi. Nashuhudiaka kila mara niko mu mission évangélique, mwanamke ananiita, unakawia, ona ona, kumbuka jamaa. Nikamwambia mbele nikuye naitika ndakata mkutano. Kata. Ndakutumia kwanza pesa fulani wasaidie. Ilikuwa dola. Aliposikia akasema, utakatia mkutano ya Mungu nini? Tumikia Mungu wako si ukuitaka. Oh, vya dunia vitapita. Nilikwambia vitapita, lakini vipitie mwako. Visipitie kwa jirani. Vipitie wapi? Watu hawakuheshimu tu kwa sababu ya burefu au bufupi au veste, kwa sababu hata pale kuma general kuko mannequin yeko mu veste ya chocolat saa inaisema. Watu wanakuheshimu kwa sababu wanaona mchuzi. Mungu iko ndani yako, alafu mfuko nayo iko mrefu. Problème haiko taille. Usijivunake oga soma fosete hata benye. Unaweza kuwa na fosete. Usijivunake na ile. Narudilia nasema tafuta pesa.
Secrets of Heaven. Read understand.
Tafuta relation za maana. Pana relation ya banafiki. Pana mtu mwenye iko show sa mambo iko sawa. Tafuta mtu mwana kupenda na hata badilikaka. Oh, nilikuacha juu nisikia habari zako. Oh, na uko na zako. Na ukiona usemeo usiwaze aseme Mungu anakulinda, hauna kitu. Kwa sababu unaweza shuhudia hapa, oh, tangu mwaka ilianza mpaka leo sijaingiliwa. Majambazi wataingia wapi? Kila mtu wa neema lazima kuwe na vita. Na Mungu anasema ils te feront la guerre. Hawafanyi vita wakati huna mafuta. Ukiona unafanya mwezi mmoja bila vita, bila problem, maana Mungu alishakuacha. En plus unainuka juu, maadui wanainuka. Wengine wanakutukana si kwa sababu wana roho mbaya, wengine wana njaa. Chakula sasa aingie kwa kinywa, kwa hiyo itoe harufu, kwa lazima ongeongee. Kwa hiyo usifatane na kila kitu watu wanaongea juu yako. Pata mtu mwatakupenda mpresence na mwabsence. Hatuna besoin ya mtu wa kututémoigner mpresence. Au moins Petro akane Yesu mpresence, lakini amtémoigner siku ya Pentecote mu absence. Hypocrite wote anakuitika mpresence, lakini kwenye hauko anajiunga na maadui. Pana kuwa na confiance na mtu mwanazuia ba enemy yako. Atakuchafulaka tu. Yesu anasema Baba wasamehe kwa maana hawajue walitendalo. Lakini siku alifufuka alibarudilia. Alijua nikirudilia hao ndakufa mara ya pili. Kwa hiyo kusameana haimaanishi kuzoeana. Tunaweza sameana tu, lakini haiko watu wote ndio unatakiwa kuzoea. Wewe umeshasikia tena Yesu baada ya ufufuko akaenda kwa Herode. Alienda kwa mitume kwa sababu alijua nikizoea hawa ndapata msalaba mara ngapi? Yusufu ni mtu mzima ameshakomaa. Iko na connaissance ya kujua njia ya kwetu ni hii. Anajua, lakini anaitika esclavagisme mapotifa. Anaitika siwezi rudia. Hawa watu nimeshawasamehe, lakini kuwarudilia wataniangamiza. Najua kwetu ni wapi na siwezi rudia, wasinione mwa ile ile maisha walionaka ndani. Wataniua. Kumbe niendelee mpaka Mungu anipandishe. Siku wataniona, security yenye takuwa nayo haita permettre nyanguzi anisogelee. Itika kila kitu, lakini usiitikake madharau na usiitikake mtu wa kukudharau karibu yako. Ni secret moja, ukipenda ndoa iendelee, heshimia Bwana. Ukitaka urafiki iendelee, leta heshima ndani ya ile. Hapana unafiki. Kwani kanisa inaweza yala? Mabinti wanayala ibada ya kwanza walienda, ibada ya pili, lakini unasikia garson anakia anambia sina kosa fie wa kuoa. Fie na anasema papa mchumba aonekane atoke wapi? Kwa sababu ujanja iko nyingi. Vile vile watu wanafanya makeup, anafanya sura nyaiko yake na kwa yake, na roho ni vile vile. Kwa nini msijibiane? Huyu hitaji ya huyu ajibie, kwa sababu watu wanaonana, wanajuana. Baada ya kanisa kule pembeni kuna mazingira mengine. Alafu mnasema Mungu afanye, wakati Mungu anatenda, lakini atatendea wanani ambao roho zinajaa kutu. Mungu akikupatia mtu anakuelewa, ni neema kubwa. Kitu cha nne, utafute watoto wako wasikomae gisi ulikomaa. Na mimi naitangazia mtu mmoja tarehe ya leo. Huyu ni mwandishi anaitwa Luka, anasema hivi: kwa wakati wa mfalme Herode palikuwa kuhani anaitwa Zakaria.
Unajua kuna watu walitumikia Mungu na hawakusoma, na kuna watu walitumikia Mungu na walisoma, lakini kapasite ya comprehension yao ilikuwa tofauti. Kutumikia Mungu hayasema usiendeleshe masomo au upasule diploma, utaregrete. Kanisa haiko depo ya bainyora. Kanisa haiko fasi ya bafaible. Kanisa haiko fasi ya watu ya mahitaji. Kanisa ni parking ya watu wa kwenda mbinguni na kuinfluence dunia. Naeleweka sieleweki? Kwenda wapi na kufanya nini? Kuinfluence dunia. Umasikini na utakatifu haiko mapasa. Na kimya haifanane hekima. Unaweza kuwa kimya juu lugha hauyue, uko yuma. Alafu watu wanasema jamaa anachunga hekima, ataongea nini? Sasa tu akupeleke Almanya utasema nini? Tunahitaji watu waingie na mawazo ya kwenda mbinguni na kuonesha dunia kama mtu anaweza inuliwa na iko magicien. Mtu anaweza tawala na iko Rose Croix. Mtu anaweza panda juu na yagusa uchafu. Hii ndio imani yangu. Mungu akupe 100 kwa 100 hapa na akupe mbinguni uzima. Biblia siko wazi, inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni. Sasa watu wanaishia kwenye kuomba tu. Kuna vitu haupewi, unaomba, kuna vitu haupewi, unaomba vipawa unapewa. Unaomba maji ya kunywa unapewa. Pesa haupewi hivi hivi. Na ukipewa pesa haiko ya kujenga nyumba. Kuna vitu vinawekwa kwa kutafuta. Ndio maana anasema ilipokuwa wakati wa Herode. Unajua Petro yeye kuandika ile. Juu ile tre uko na vitu moja hawezi elewa. Memsomi anaweka kitu anasema wakati wa Herode. Manake kuokoka ya kufanya ukwe desordonné mbarabara juu uko pastor gari haina plaque. Roulage permis pastor, tumeitwa sisi na Bwana. Kule barabara iko kuitwa na Bwana, utaitwa na Kaisari. Utapigwa. Kuokoka pia ni kuheshimu government. Unakuwa en ordre. Hakuna banki yenye utaenda huko nasema kwa lugha na franga inakuya. Hakuna, kuna utaratibu unawekwa. Ilibidi aweke mfalme mbele. Kisha anafanya kuhani anasema ilipokuwa wakati wa Herode kulikuwa kuhani. Niliipenda ile kitu. Kuhani mwenye wanasema hapa anaitwa Zakaria. Zakaria ndio anazala mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anakia presenter mfalme wa wafalme, lakini anasema ilikuwa wakati wa Herode. Pour dire quoi? Herode yeye alikuwa na wakati, alikuwa na epoque. Mais huyu mfalme mwenye Yohana anakia tangaza yeye hana wakati, hana saison, ni yule jana, leo na hata milele. Nataka niseme hivi, probleme yako iko na epoque. Ile sterilité yenye uko nayo iko na epoque. Ile kupanga nyumba uko na panga iko na epoque. Ile seliba yako iko na epoque. Ile kuzaraulika yako iko na epoque. Niko natangaza kwamba ile magumu yako itabakia historia, na kuna siku tu utasema ile wakati, kwa maana Yesu mwenye iko ndani yako, yeye atakuwa jana, leo na hata milele.